Unawaza nini mdogo wangu?
Da, yaani wewe acha tu mwanangu. Sina mwaza ule Meli mpenzi wangu. Sina uhakika kama ananipenda. Hilo ndo linaloniumiza kichwa. Unajua wanawake wa sasa hivi. Wanawake sasa hivi hawaaminiki. Anaweza akaniigizia na mapenzi ya kweli kumbe.
Sasa mdogo wangu, mbona hicho kitu si rahisi? Wewe shida yako si wasiwasi. Na unataka kujua kama mwanamke anampenda kweli.
Ndio.
Sasa fanya hivi. Hiyo mimi kazi ndogo sana kwangu. Unajua utu uzima dawa.
Eh.
Nakupa kazi. Anaweza akaja sasa hivi hapa.
Maana anajua kwamba leo nimeanza kazi ya saluni. Kwa hapa labda nimuelekeze yani.
Haya, sasa sikia mchongo upo hivi. Wewe mnyoshe simu. Maelekezo afike hapa. Halafu sasa nitakachokifanya mimi akishafika mimi nakuagiza. Ukachukue kitu fulani pale, alafu napoenda mimi huku nyuma nabaki na kukandia, alafu na muhimu. Kipindi hicho mimi nitakachokifanya sasa ili tupate mbivu na mbichi na mrekodi. Mbona utaeleweka tu? Leo leo majibu tunayapata. Watu sio na wasiwasi, kuwa na amani kabisa.
Hiyo idea nzuri. Ngoja basi nifanye hivyo, nimpigie sasa hivi.
Wewe mnyoshe.
Zako nishapenda, sitaki kuambiwa kusoliwa napenda. Mwenzenu nishapenda, sitaki kuambiwa kusoliwa napenda. Mwenzako nishapenda, sitaki kuambiwa kusoliwa napenda.
Kwa wewe ni mpenzi wangu, umeona? Ila shida ipo sehemu moja. Mimi chapa sina hela, lakini wewe bado tupo wote. Sina imani kana kwamba unavumilia ama yani wanawake wengi sasa hivi wanapenda wanaume wenye pesa. Sijui hadi leo umenipendea nini. Sio kwa sababu sina hela, lakini mpaka sasa hivi bado sijaona udhaifu wowote kwako kunikataa. Tuko wengi. Kwa hicho kitu ndio kinachoniumiza. Wanawake wengi wanapenda matunzo, ila kwako imekuwa tofauti. Mpaka inanifanya niwe na wasiwasi, hivi kweli unanipenda ama tupo wengi au kuna mtu ana uwezo au anayeafford vitu vyako. Kwa mpaka hapa napata wasiwasi, je, unanipenda kweli ama tupo wengi? Na yaani hicho ndo nawishi kujua ambacho kinanitatiza sana juu yako. Ila kwa kuwa sina pesa ndo kama hivi napambana, nina saluni hii mpya nimeajiliwa, yote ni kwa ajili yako. Ndio maana kilichofanya nikuite tuongee kuhusu hilo swala.
Usijali mpenzi, ningekuwa na wahitaji wengine ambao wananivutia kama hivi wewe unavyonivutia, ningeshakuwa nao. Ila kwa vile siwahitaji na kuhitaji wewe na mapenzi yako ambayo yananivutia. Kwa no way out, nakupenda.
Nashukuru kwa kusikia hilo swala. Ndio maana mpaka leo bado nipo na wewe na bado napata imani kuwa unanipenda, japokuwa kuna wanaume wengi na imani wanakutongoza. Kama mimi nimeweza kuona uzuri wako, basi na wao pia wanaona uzuri wako. Nashukuru kwa hilo mpenzi wangu. Nashukuru kwa kulisikia hilo mpenzi wangu. Nadhani unatambua upendo wangu kwako na ukweli na upambanaji wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sina imani siku utakuja kunipotea.
Siwezi nikakupotea, nahitaji basi.
Ah, bosi. Karibu.
Una akili kabisa vizuri wewe. Unatumia akili vizuri wewe. Hmm? Huu muda saa ngapi sasa hivi? Yaani wewe muda wa kazi ndio muda una stay na wanawake.
Hamna bosi, huyu ni mpenzi wangu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba na mpenzi naishi naye.
Mufa Touches.
Mimi sikutaka mafungu, sababu nilitaka njidai.
Kweli kichwa mboga. Sasa sikia, nenda pale dukani kanichukulia juisi ya kola.
Ah, dukani ya baridi au ya moto?
Chukua hata mgando.
Ah, sawa bosi.
Chamani kweli. Mlembo mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Nipo vipi?
Fresh, karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Ah, swali moja nataka nikuulize. Samahani kama
Okay, usijali, unaweza kuuliza.
wewe unapenda kulima kwenye bahari au nchi kavu?
Mimi ninavyojua kilimo siku zote huwa kinalimwa nchi kavu. Baharini kule ni mambo ya bahari kama uvuvi na vitu vingine.
Hivi mfano ukiambiwa ulime baharini na nchi kavu, utachagua kulima wapi?
Mimi nitachagua nchi kavu kwa Sababu ndio sehemu stahiki inayopaswa kulima. Baharini ni masuala ya uvuvi na mambo mengine.
Vizuri sana. Uko tayari kutupa sindano kwenye giza?
Hapana.
Hauko tayari. Okay. Kwa mantiki hiyo nadhani ushanielewa maana yangu namaanisha nini.
Hapana, unaweza kufafanua zaidi juu ya hilo maybe?
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo, una kila sifa ya kuitwa mke wa mtu.
Ndio.
Sasa yaani nikikuangalia haufanani kabisa na hayo unayofanya. Sasa sioni kabisa kwamba kwa uzuri wako na urembo wako ulionao unastahili hayo unayofanya.
Kwa nini?
Yaani kwa muonekano wako sio mtu wa kudate na vibarua.
He, kwa hiyo unahitaji mimi nimwache Chapa?
Sasa hilo sio jibu, swali hilo jibu. Na ni wewe mwenyewe ndio maana yaani ulipo ulishachagua tayari kwamba umeniambia upo tayari kulima baharini. Kwa naamini unachoenda kukifanya unakuwa umemake good decision.
Kile nitamwacha kwenye hali gani?
Sasa uamuzi ni wa kwako. Ulime baharini, ulime nchi kavu.
Okay, no way out, nimekubali nitakuwa mpenzi wako.
Mimi nampigia simu naambia kuna mtu namwagiza aje kuchukua hapo hela, kuna kitu nataka nilete nyumbani.
Ah, okay, ni mahusiano ambayo yatakuwepo in secret way.
Yes.
Okay, no way out. I love you.
I will do.